Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Pamoja na kuwa umri wa mwanamke kukoma hedhi ni kuanzia kati ya miaka 45 na 55, tafiti zinaonyesha idadi ya wanawake wanaokoma hedhi mapema zaidi imeongezeka.
Kwa mfano, mtu anaweza akapata uvimbe kwenye kichwa, kwenye anterior pituitary gland. Akapata baadhi ya homoni zikawa zinatoka nyingi sana. Mtu huyo anaweza asipate siku zake.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili utapata ufafanuzi wa methali isemayo mshale kwenda msituni haukupotea. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2023, siku ya kimataifa ya michezo kwa amani na maendeleo, na pia ni siku ya mada kwa kina. Mimi ni Lea Mushi nikikukaribisha kutazama jarida la Umoja wa Mataifa, ambapo leo tunazungumza kuhusu kukoma hedhi kwa wanawake au menopause, hata kabla ya ule muda ambao unaonekana ni sahihi kisayansi. Nini kimesababisha? Utasikia hapo baadaye, lakini kwanza ni habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa watu wa imani zote duniani kote kuunganisha sauti zao katika maombi ya pamoja ya amani wakati huu dunia ikijiandaa kusherehekea sikukuu za Pasaka na Eid el-Fitri, huku akikiri kwamba amani imekosekana. Guterres amesema hayo jijini New York, Marekani, wakati wa mahojiano na idhaa ya Kiarabu ya Umoja wa Mataifa, wakati huu akijiandaa na ziara yake ya kila mwaka anayoifanya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwenye nchi za Kiislamu zinazokumbwa na changamoto. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limesema miezi miwili baada ya matetemeko ya ardhi kupiga Uturuki na kaskazini mwa Syria, bado watoto milioni 2.5 nchini Uturuki wanahitaji msaada na wako hatarini kutumbukia kwenye umasikini, kutumikishwa kwenye ajira au kuozwa utotoni. UNICEF inasema matetemeko hayo yametuamisha maisha ya watoto, na ingawa usaidizi wa binadamu ulikuwa haraka na wenye maana, ukweli ni kwamba mustakabali wa mamilioni ya watoto hauna uhakika. Na mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wa jamii ya asili hii leo amekaribisha hatua ya Vatican kutupilia mbali nyaraka ya ugunduzi ambayo ni amri ya Kanisa Katoliki ya zaidi ya miaka 500 iliyopita iliyotumika kuhalalisha wakoloni kutoa ardhi ya watu wa jamii ya asili. Mtaalamu huyo Jose Francisco Calizai amesema nyaraka hiyo inasalia kuwa kidonda kibichi kwa watu wa jamii ya asili, na amekaribisha wito wa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis wa kuachana na fikra za ukoloni na kusongesha kuheshimiana na mazungumzo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili, utapata ufafanuzi wa methali isemayo mshale kwenda msituni haukupotea. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele na mada kwa kina. Na kama nilivyokujuza hapo awali, tunazungumzia kukoma hedhi mapema kwa wanawake, kwa lugha ya Kiingereza menopause. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO, kwa asili wanawake wengi hupata kukoma hedhi kati ya umri wa miaka 45 na 55, lakini takwimu za shirika hilo kwa mwaka 2021 zinaonyesha wanawake waliofikia ukomo wa hedhi idadi yao iliongezeka kwa asilimia 22 ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita. Evarist Mapesa wa redio wa shirika Sauti FM ya mkoani Mwanza nchini Tanzania amezungumza na daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya uzazi salama kwa wanawake katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando iliyoko mkoani Mwanza, ambaye ni Daktari Elieza Chibwe, ili kufahamu nini kimesababisha kuongezeka huko kwa wanawake.
Kuacha kupata ile damu ya kila mwezi kwa mwanamke.
Menopause kwa mwanamke awaye yote, kuna muda lazima atafikia menopause, ambayo hiyo nasema ni natural process. Kila mwanamke lazima kuna siku atapata menopause. Lakini kuna wale ambao wanapata menopause kutokana na magonjwa. Wanakoma hedhi wakiwa bado wadogo. Wanawake wengi menopause wanapata miaka ya 40 mwishoni au 50 mwanzoni. Wastani wa umri wa wanawake kupata menopause ni kama miaka ya 50 mwanzoni, 51, 52. Lakini kuna wale ambao wanapata miaka 40, 48, 49.
Kitu gani ambacho kinapelekea hadi mtu kupata hiyo menopause?
Mfumo ambao umetengenezwa, kuna vichocheo ambavyo vinafanya huyu mwanamke akiwa na mfuko wake wa mayai uko vizuri, mfuko wa kizazi uko vizuri, lakini kuna vichocheo ambavyo vinatoka, vingine vinatoka kichwani. Kwa mfano, mtu anaweza akapata uvimbe kwenye kichwa, kwenye anterior pituitary gland. Akapata baadhi ya homoni zikawa zinatoka nyingi sana. Mtu huyu anaweza asipate siku zake. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akapata hata maambukizi ya virusi, virus infections, anaweza kusababisha infection kwenye ubongo, infection kwenye mfuko wa mayai, mfuko wa mayai ukashindwa kufanya kazi zake. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapata magonjwa, magonjwa ni mengi, magonjwa ya kuambukiza, lakini wakati mwingine ni matibabu ya hospitali. Kwa mfano mtu ana kansa, anafanyiwa matibabu ya kansa, hususan mionzi ambayo inahusisha via vyake vya uzazi. Automatically huyo mtu mfuko wake wa mayai utaacha kutengeneza zile hormones. Hizo hormones ndio huwa zinasababisha mwanamke apate siku zake. Baada ya kutolewa hizo hormones, kuna hormone nyingi, lakini kuna hormones zinaitwa estrogen. Kazi yake ni kutengeneza ule ukuta wa mwanamke, ukuta wa uzazi. Kila mwezi mwanamke anajiandaa kubeba ujauzito. Kwa hiyo hiyo ni mchakato ambao unafanyika baada ya kubalehe tu mwanamke. Ndio maana unapata hedhi kila mwezi. Ule ukuta wa uzazi unajiandaa kupokea mtoto. Kwa hiyo kuna hormones ambazo zinatengeneza. Lakini kama asipopata ujauzito, hiyo sehemu ambayo iko imetengenezwa huwa inaachia. Ikiachia ndo anatoka damu, ndo tunapata tunasema hizo damu za hedhi. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho kitaingilia hapo, aidha matibabu au akapata magonjwa, magonjwa yako mengi, hata yani magonjwa kama kifua kikuu cha mfuko wa uzazi, cha mfuko wa mayai, inaweza kusababisha huyu mama asiweze kutengeneza hizo hormone na asiweze kupata siku zake. Kwa hiyo hawa wanawake ambao wanapata menopause ambao tunaita natural menopause, na menopause hii halisia, huwa kuna kipindi inafika kwamba mayai yanaisha. Kwa hiyo yakishaisha, obvious ule mfuko wake zile ovaries haziwezi kutengeneza mayai, haziwezi kuwa na estrogen. Kama kikosa estrogen, kile kizazi hakiwezi kutengenezwa tena kuandaa kupata mtoto. Maana mtu ambaye ameingia menopause hawezi kuzaa kwa sababu tayari ile reserve ya mayai ambayo alikuwa nayo inakuwa imeisha.
Moja kati ya sababu ama dalili za ugonjwa huo ni pamoja na kubadilika kwa mzunguko wa kawaida. Kwa nini hali hiyo imekuwa ikitokea?
Mwanamke ambaye yuko kwenye transitional menopause huwa wanaanza kupata dalili kadhaa. Moja ni hiyo, anaweza akawa anachelewa sana kupata siku zake, anaenda siku 50, siku 40. Wengine anaweza akawa anapata fupi fupi, akawa anapata mara kwa mara, anapata labda ndani ya siku 18 anapata. Kwa hiyo mfumo huwa unaharibika. Lakini pamoja na hayo, menopause ni hali ambayo kwa mwanamke ina mambo mengi sana. Kwa kabisa kabisa ni huwa wanapata kuna kitu tunaita hot flashes, wanapata kama michomo, yani mwenye mwili wao wanapata dalili kama mtu amewekewa pasi, wanapata hot flashes kwa sababu ukishapunguzia zile estrogen huwa zinafanya kila kitu. Sasa wakipungukiwa zile wanaanza kupata majoto, unaweza kukuta usiku amelala akakwambia anasikia joto sana kama vile anachomwa. Lakini ni moja. Lakini ya pili, hawa wanawake hawa huwa wakati mwingine sasa wanaanza kupata shida kushiriki tendo la ndoa, anaweza kawa anaumia, akawa mkavu. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo inaonyesha kabisa ile hormones estrogen inaanza kupungua. Ukienda mbali zaidi, hawa wanawake hata ubora wa mifupa yao, mifupa inakuwa inapungua. Wanapata kuna ugonjwa unaitwa osteoporosis. Ile density, uimara wa mifupa inaanza kupungua. Kwa hiyo unaweza kukuta wanaanza kupata shida za hapa na pale. Lakini kingine, Huwa wanapata tunasema mood changes. Wanaanza kupata mood, unaweza ukaongea naye kidogo akawa kitu kidogo akawa hawako vizuri katika kwenye mood zao zinakuwa zina fluctuate sana. Kitu kidogo akawa na shida.
Na washauri wasikilizaji ambao kwa hivi sasa wanakusikiliza na kukutazama katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Ni kwamba kwa wale ambao wanapata menopause wakiwa wadogo, hao wanatakiwa mapema kabisa kuona wataalamu wa afya ili kuweza kuwasaidia. Lakini hata wale ambao wameshaingia menopause, wako kwenye umri ambao uko ni umri wa menopause, wakiwa na dalili nyingi sana kama nilizozitaja hizo, kuna sisi hatujakaa kimya kuwaacha waendelee kuhangaika. Kuna ushauri vyakula, kuna dawa, tunaweza kuwashauri wakija hospitali kwetu tunawapa dawa ili kuweza kupunguza hizo dalili ambazo wanazipata. Vyakula vile wengi wamekuwa wakisaidika kupunguza hizo dalili. Kwa hiyo kama mtu ana dalili kama hizo ameshaingia menopause, asiumie tu huko alipo, asisite kuja kutuona, tunaweza kumshauri na kumpa dawa. Lakini pia kwa wale ambao wanaweza kumudu kutumia zile hormonal replacement, anaweza akatumia kwa muda kidogo ikamsaidia ili kuweza kuboresha hali yake ya maisha. Lakini wanapozidi kukua huko mbeleni, ukianza kuzeeka sana, dalili zote huwa zinapungua, anakuwa kama tena mtoto. Kwa huko mwanzoni huwa ndio kuna shida shida hizo, lakini wanapozidi kwa mfano akishafika miaka 70, miaka mingapi, inabaki hizi dalili za uzee, mifupa kuuma na nini, ambazo ni sawa na kwa wanaume na wanawake.
Shukran sana Dr. Chibwe kwa elimu hiyo na ongera Evarist Mapesa kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani, anatufafanulia methali isemayo mshale kwenda msituni haukupotea.
Kwa kawaida, mshale hurushwa ili kumwinda mnyama wa porini, na hivyo ukirusha mshale kwenye msitu, hapo utakuwa kwamba ushajua pana mnyama unayemlenga, na hivyo unamnasa. Ukikosa kumpata huyo mnyama, huenda ukapata wanyama wengine, ama ukandunga mti ambapo matunda mengi yanaweza kuwa yapo yakaanguka, na ukawa sasa umepona na umepata ulichokuwa unatafuta. Hivyo hivyo, methali hii inatuelimisha kwamba sio lazima upate kile unachokitafuta kwa wakati huo, na kwamba unapotafuta kitu katika mazingira mbalimbali, mazingira yakiwa ni ya kutatanisha, mwishowe utapata. Kwa hivyo basi, usikate tamaa kwa sababu unatafuta kule kunakoonekana hakuna matumaini. Tafuta tafuta zako hazitakuwa zimepotea, na hivyo mshale wa kurushwa mwituni haujapotea. Asante sana.
Shukran sana Dr. Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Na wahenga walinena, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi la jarida hii leo mpaka Jumanne wiki ijayo. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN, katika ukurasa wetu wa Twitter @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki mpaka jarida hili linakufikia wewe mtazamaji wetu, mimi ni Lea Mushi na kutakia amani, heri ya Pasaka na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.